Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa ni mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Hapa ni hapa Sheikh Bashiri, duka la dawa za asili na Kiarabu, mashallah. Na namba zake za simu ndio hizi hapa, wilaya ya Kasulu. Umeona? Na ye mwenyewe ndio huyo hapo Dr. Bashiri, na yuko karibia na benki ya NMB. Ukitoka benki kama unaelekea mjini ni nyumba ya tatu, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio duka lake lipo, yani upande wa kulia kama unaelekea mjini. Na Dr. Bashiri mwenyewe ndio huyu hapa. Huyu ndio mtaalamu wa in out, yale mashetani au zile siri ambazo mtu unapigwa, kila unachokipata kinakuwa kinaingia na kutoka. Basi Sheikh Bashiri, mashaallah, alhamdulillah, mtaalamu kweli kweli. Na majuzi kati kafanya nani, kafanya dawa pale anapoishi kwake, akanasa mwanga. Mwanga mwenyewe ametoka Kibondo, amekuja kuanga kwa Sheikh Bashiri akanasa. Wenzake wakaja kwa ajili ya kumnasua ikashindikana. Kwa hiyo ikabidi uzuri Sheikh Bashiri unavyomuona ni wa kawaida, lakini mashaallah ana 333, ana wake watatu. Kwa hiyo hiyo siku alikuwa amelala kwa mke nani wa kutoka Tanga. Sasa ikabidi kwa mke mkubwa ndio hilo tukio lilikuwa limetokea. Baada ya hapo ikabidi polisi wakaitwa, mwenyekiti, mtendaji wote wakaitwa. Walivyoitwa ikabidi kaulizwa sasa, mwenye nyumba nani kakufanyia hili jambo? Hii kinga kakufanyia nani? Kabidi akaitwa Sheikh Bashiri kwenda pale. Baada ya kufika, yule mchawi anapiga mkwala mpaka maskari kwamba atakayenigusa kama anajiamini aniguse. Bimaana ati ukimgusa sijui utaungua, sijui utafanyeje, sijui utachawika. Umeona bwana? Sasa ikabidi Bashiri akapewa nani nafasi yake. Sasa Sheikh Bashiri inabidi upambane na mtu wako. Sheikh Bashiri akamwambia, we Mwanga, hebu simama. Alikuwa amekaa akasimama. Haya, tembea, akatembea, panda katika gari ya polisi akapanda, kaenda mpaka kituoni kwenye mahojiano kule, mpaka baadaye, baada ya mahojiano ikabidi wakampeleka stendi, wakampandisha kwa ajili ya kurudi Kibondo. Kwa sasa hivi amefungua ofisi mashaallah, na hii ndio ofisi yake. Mashaallah, alhamdulillah. Umeona? Labda na wewe Sheikh Bashiri uelezee kidogo hilo tukio namna lilivyokuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shoti ilikuwa ni nimelala kwa mke mdogo ambaye anatokea Tanga, Mdigo. Sasa asubuhi mke mkubwa akanipigia, kwanza alinipigia simu saa 9 usiku, akasema hizi itakuwa ni ngongwe zao, mambo ya ukewenza haya na nini, wivu wa ukewenza ikamkaushia.
Sasa hii wivu wa ukewenza. Sahi.
Sasa asubuhi akanipigia simu tena, nasema bwana, huwa nafanya juu chini, uje kuna mtu yuko hapa hatumuelewi, naona alafu hatujalala toka saa 8 usiku, fujo, watu wanapiga milango, wanataka tuwafungulie milango na nini.
Sahi.
Kwa hiyo ikabidi nikamwambia bwana, wewe ni mtu tu ana njaa zake, mpeni chakula ale aondoke zake. Kwa hiyo mimi nikaja ofisini nimekaa, mwenye nyumba ndo akanipigia simu, bwana fanya uje haraka sana, uje haraka sana. Sasa kuna nini? Anasema njoo, kuna tatizo hapa. Basi nikawa nimeenda kufika, naingia kwenye kona ya kuingia kwenye barabara ya kwetu, naona kuna watu wengi kweli kweli, yaani watu wengi. Ninaposogea naona baadhi tayari wameshashika hadi na silaha, mawe, wameshika mawe na nini.
Pale Mjanda pale.
Sasa mmoja ni kidomodomo anaongea sana. Kwa hiyo nafika tu pale anasema shehe, umeshakamatisha mchawi tayari hapo. Kweli nikafika pale nikakuta yule mchawi yuko chini amekaa, lakini yupo mwenyekiti, mtendaji, naona ikawa ni vurumai. Raia wanataka wamshambulie, wanasema hata wao majirani pia hawakulala, unaona, walikuwa wanasikia watu wanatoka kwenye mabati, kwa hiyo zikalala tena, vishindo vimekuwa ni vikubwa.
Sahi.
Naambia wana twende tumsaidie, amekamatiwa sehemu gani? Amekamatiwa sehemu fulani. Kwa hiyo kama hivyo, kwa hiyo hata majirani wenyewe pia walikuwa na hasira juu yake. Kwa hiyo imeenda hivyo, mtendaji akasema hapa inaweza kawa mtu akauliwa hapa, kwa hiyo inabidi tuwaite maaskari. Askari wakaletwa pale. Baada ya kuletwa tukawa akawa analeta maneno ya ubabe, bwana, kama kuna mtu anajiamini aniguse, Kama unajiamini hivi na hivi. Kwa hiyo mwenye nyumba akamwambia, msihangaike sana, inabidi hili jukumu tumpe shehe mwenyewe ampandishe kwenye gari mpaka kituoni na mambo mengine yaendelee. Unaona? Kwa tukamchukua mpaka kituoni. Baada ya kufika kituoni tukakuta kule taarifa pia zilishafika fika, wakamwasaasa na nini, usije ukarudia, wakamhoji unatokea wapi, akaeleza tokea Kibondo. Kibondo ni wilaya ya jirani, sisi tuko wilaya ya Kasulu. Kwa hiyo akawa ametoka kule mpaka akafika, tukawa tumefanya kumsafirisha tena tukampeleka kwenye gari za kwenda Kibondo, akawa amerejea Kibondo. Kwa kweli ilikuwa iko hivyo inshallah.
Mashaallah. Ndugu zanguni, haya ni maelezo kwa muhtasari kwa ufupi, na pia tutafika mpaka sehemu husika ambapo Sheikh Bashiri alipokuwa amefanya hiyo dawa kwa ajili ya kuwanasa wanga na wachawi ambao wanakuwa wanawasumbua watu. Mtu akilala usiku anakuwa anasumbuliwa na wanga na wachawi. Labda hapo hapo kwa wanyia ambao mnausumbuliwa na wanga na wachawi, yani mtu unakilala tu unawangiwa, labda wakati mwingine unaweza kusafiri unafika tu sehemu, yani wewe umeshachanja chale za kuwangiwa popote unapoenda.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako?
Ngoja nikupe
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
nani shortcut fupi kwa ajili ya kuwadhibiti hao watu wanga wanaokuangia au wachawi wanaokuchawia. Unachukua ngaka. Kisha chukua ngaka, chukua labda kopo moja ya ngaka, alafu chukua na kuna dawa inaitwa nyange, maarufu sana. Chukua pia nyange kile kipakiti kimoja, alafu chukua pia na dawa kwa huku Kigoma inaitwa mzanzu, umeona, au gwanzu. Kwa watu wa Burundi wanaita msagamba, kwa sisi kwa Kiswahili tunaita mkumbi. Kwa hiyo changanya hizo dawa tatu, kisha changanya, tumia kwa kuoga. Umeona, ukiwa unaoga hapo umezuia wanga kukuangia. Kisha changanya mafuta kwa unajipaka, itaondosha pia ule kile kizakiza ulichovishwa, yani yale manuksi, mamikosi mazito mazito yote itaondosha. Kwa sababu gani nimeelezea hivi? Ni kwamba katika kesi ambazo pia watu wengi zinawatesa ni kuangiwa sana na wanga na wachawi. Umeona? Kwa vile unavyokuwa unawangiwa ndio unakuwa unavyotiwa mikosi, yani mambo yako yanazidi kujifunga. Lakini ukiwa huangiwi utakuta mambo yako yanaenda vizuri kabisa. Umeona? Kwa hata Sheikh Bashiri kwa kuwa hilo tukio lilitokea kwake, ndio nimekuja pia kwa ajili ya kuendeleza udhibiti. Kwa tutafanya dua na tutaingia mapolini kutayarisha pia dawa zingine kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa mbalimbali. Umeona, lengo na makusudio ni kwamba ni kuwashikisha adabu hao wanga na wachawi wanawasumbua watu. Umeona? Kwa na wewe huko uliko, chukua hiyo ngaka kikopo kimoja, changanya na hiyo nyange ujazo wa kifuko kimoja, kipakiti kimoja, alafu na mkumbi ambao ni mzanzu au gwanzu au msagamba, changanya pia kipakiti kimoja. Ukishachanganya basi tumia kukoga, ndio unaweza kuchanganya mafuta ukawa unajipaka. Hata sehemu ya biashara ukilashia hivi inaondosha nani makolokolo hayo. Biashara kama imejifunga pia itafunguka. Ukitumia kuchoma pia itafungua. Na nyumbani unaweza kutumia kulashia au wakawa unapiga piga deki kwa ajili ya kuondoa ule uchafu uchafu wa kichawi pamoja na hayo manuksinuksi ya wangaji. Umeona? Kwa nimependa nikujuzeni ili na nyinyi huko mliko muweze kufanya, kwa sababu ni kesi ambayo inatesa watu wengi, wanakuwa wanawangiwa sana sana sana. Naona ndugu zanguni. Kwa wanasema Waswahili, kizuri kula na mwenzio. Kwa na mimi nimependelea ili jambo na sisi tupate faida wote. Kwa kufikia hapa, inshallah ni kwa wageni huko, kipindi kitakachofuata tutajuzana, yani nitaenda kurekodi sehemu ya tukio ili na hapo mpaone na mpafahamu.
Sehemu ya tukio.
Wabillahi taufik, Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.